Naam, taifa limepokea habari mbaya kabisa hii leo, kifo cha mmoja na siasa nguli kabisa nchini Tanzania, Bernard Camillus Membe. Tunafahamu vizuri kwa kutoa huduma ya umma kwa zaidi ya miaka 40 huyu bwana, lakini pia amekuwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuanzia mwaka 2000 mpaka 2015. Amekuwa waziri Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Kimataifa kutoka mwaka 2007 hadi mwaka 2015. Taifa limeingia gizani hii leo kutokana na taarifa ambayo imetolewa leo asubuhi kwamba amefariki dunia wakati anapatiwa matibabu kwenye hospitali ya Kariuki. ST Bongo tumeona tusiwe mbali kabisa na Watanzania kuwafahamisha kila ambacho kinaendelea, na hapa tuko nyumbani kwake maeneo ya Mikocheni. Kama ambavyo unaona pia watu wanaendelea kufika hapa kuweza kuja kutazama kile ambacho kinaendelea, kuja kutoa pole pia kwa wanandugu. Sisi pia tumefika hapa kuweza kufahamu nini hasa ambacho kimetokea mpaka hii leo tunapokea taarifa hii ya kifo cha mwanasiasa huyu Bernard Camillus Membe. Tutakuwa hapa kuzungumza na wanafamilia kufahamu ratiba, lakini pia kuzungumza na watu ambao wamefanya naye kazi, wamehudumu pia kwenye maeneo mbalimbali ngazi ya umma pamoja pia na serikali. Tuko hapa, usikae mbali na ST Bongo, Star Times